Muda wote ni kuwashwa tu hata.
Na kama anavyosema kwamba hujafa hujaumbika.
Kila mtu alinifanya kama maonyesho.
Kutokana na hali yangu jinsi ilivyo, kwa kweli siwezi kufanya shughuli yoyote kwa sasa hivi.
Naombeni mnisaidie.
Upendo, nisamini, nijali.
Vile vidoti vikawa vinafutika, ngozi nyeusi inatoka sasa. Vidoti vinazidi kuwa kwa sehemu kubwa ile rangi nyeupe, mpaka ikapelekea nikaanza kuona kifuani, mara mgongoni. Nikarudi hospitali ya manispaa pale, wakaniandikia barua ya kuja Muhimbili.
Changamoto hii kwa kweli sasa hivi ni miaka 5 na ameanza kuumwa 2017, 2018 tukahangaika, 2019, 2020 mwezi wa kwanza tarehe 11 baba yake akafariki, akamwacha akiwa mgonjwa hivi.
Walichofanya wakabidi wanikate nyama ya ngozi sehemu ya paja, waioteshe waweze kujua tatizo ni nini. Wakafanya hivyo, kama ndani ya wiki moja wakanipa majibu, wakaniambia seli za mwili zimefeli.
Kwanza Mungu namshangaa jinsi anavyoweza hata kutuwezesha. Ni Mungu tu, maana kama ni mimi na mwanangu tusingeweza. Na ndio maana hata tunaomba sasa Watanzania na wao sasa watu support kwa ajili ya safari.
Nimekuja kwenu mimi Mtanzania mwenzenu, naomba msaada wa hali na mali wa kuniwezesha kusafiri kwenda nchini Marekani kwa ajili ya matibabu.
Hii ni Global Jamii, sehemu ambayo tunapata nafasi ya kukutana na Watanzania wenzetu, na hii leo tumepata nafasi ya kukutana na Elia. Ukimwangalia kwa karibu unaweza kuhisi pengine alizaliwa na tatizo la ulemavu wa ngozi, lakini ni changamoto za maisha ambazo amekutana nazo zilizopelekea yeye kuwa katika hali kama hii, lakini yeye mwenyewe atatueleza zaidi ni kitu gani hasa ambacho alikutana nacho. Mimi naitwa Anna Mbawala, nyuma ya kamera nipo na Juma Kakunda. Karibu sana. Elia, pole sana na matatizo.
Asante.
Unaitwa Elia nani?
Naitwa Elia Shilinde.
Una umri wa miaka mingapi?
Nina umri wa miaka 32.
Ni mwenyeji wa wapi?
Ni mwenyeji wa Mwanza.
Wa Mwanza.
Ndio.
Wakati tatizo hili linakukuta ulikuwa wapi?
Ilikuwa 2017. Nilikuwa mkoani Dodoma nikisoma chuo cha teolojia. Na mwishoni wa mwaka huo niliumwa kipanda uso. Kipanda uso kilinitesa sana kama kwa siku nzima, nikashindwa mpaka kusoma, nikabidi niende dispensary kueleza juu ya habari ya kipanda uso. Nilipofika walinipima, wakaniambia na tatizo pia ya UTI. Kwa hiyo wakanipa dawa za kunywa za vidonge aina ya Cefalex. Nilitumia zile dawa kwa muda wa siku mbili. Nikaanza kuona vidoti vidoti vyeupe usoni na mwili kuwasha sana, kitu kilichopelekea kuacha zile dawa. Na niliporudi hospitalini waliniambia pengine nina allergy na tatizo pia la allergy. Kwa hiyo nilikataa kupewa dawa yoyote, nikarudi na mwili uliendelea kuwasha na vidoti vidoti kuendelea kuwa vingi usoni. Na nikachukua hatua kwenda hospitali ya manispaa pale Dodoma, ambapo aliniambia hivyo ni ugonjwa unaitwa vitiligo. Wakanipa dawa za kupaka, dawa za kumeza kwa maana ya vidonge, nikatumia, lakini hali iliendelea. Vile vidoti vikawa vinafutika, ngozi nyeusi inatoka sasa. Vidoti vinazidi kuwa kwa sehemu kubwa ile rangi nyeupe, mpaka ikapelekea nikaanza kuona kifuani, mara mgongoni. Nikarudi hospitali ya manispaa pale, wakaniandikia barua ya kuja Muhimbili. Nikaja Muhimbili kwa 2018, nikafanya matibabu pale, wakaniambia hii ni vitiligo, lakini ni vitiligo ambavyo hatujajua ni vya aina gani. Lakini kadri nilivyokuwa nikifanya matibabu wakakuja kugundua hivi sio vitiligo.
Walichofanya wakabidi wanikate nyama ya ngozi sehemu ya paja, waioteshe waweze kujua tatizo ni nini. Wakafanya hivyo, kama ndani ya wiki moja wakanipa majibu, wakaniambia seli za mwili zimefeli. Zimefeli sababu ya nini haijulikani. Sababu ya zile dawa nilizotumia ambazo zilisababisha nianze kuwashwa sana na kutoka alama nyeupe hawajui. Wanasema tu tunaona seli za mwili zimefeli, badala ya kukuprotect wewe zinaanza kukuzuru wewe mwenyewe. Basi hali ikaendelea mpaka ikawa mwili wote vidonda sasa vinakuwa unafaa unafanya kama hivi, unaweka dresi, vidonda vinakuwa vinatokea, mara unavimba kama mausausa, nywele kunyonyoka. Kufikia hatua siwezi hata kuongea vizuri, siwezi kula, nakula baadhi ya vyakula tu. Fika hatua sasa siwezi kutembea, miguu imejikunja, siwezi kunyosha mikono, kumejikunja kote kunauma, vidole kadhalika ni hivyo hivyo. Na huu ni mwaka wa 5 sasa. Katika miaka 5 yote nimetumia dawa na dawa na dawa na dawa, lakini hakuna matokeo ya aina yoyote ambayo nayapata ya unafuu kwangu. Ndio, asante.
Pole sana. Pengine ni wakati gani maumivu ya mwili huwa makali zaidi?
Ni wakati wote, wakati wote kwa kweli, wakati wote, lakini sana sana tukishavuka kama majira ya saa 4 pale kuendelea huko mbele, hali ndio inakuwa tete, mwili wote unakuwa unauma, unakuwa unauma mara vichomi, kwa unakuwa labda unajisponge na maji kushusha ile hali, pengine labda hali ya joto imepanda. Kwa ndio imekuwa hivyo maisha yangu.
Pole sana.
Asante.
Naona saizi ni joto lakini umevaa koti, ni hali hii hii ambayo imepelekea.
Yani hali hii nikivua ili koti hata na dakika 5 ngapi, mifupa inaanza kuuma. Nahisi kama vile kuna baridi, mifupa inaanza kuuma. Kwa hiyo inabidi nivae. Na ukivaa tena ni joto unaanza kuwa unajisponge. Ndio, na maji.
Katika level ya matibabu umefikia wapi? Hospitali wanasema nini?
Hospitali wanasema ni seli za mwili zimefeli, zaidi ya hapo hawana cha kufanya. Kama uwezo wao wa kunitibu umefikia mwisho. Lakini namshukuru Mungu nimepata nafasi ya matibabu nchini Marekani. Taasisi moja imejitolea kuchukua jukumu la kuniwezesha kupata matibabu tena nchini Marekani, kuangalia pengine Mungu anaweza akanisaidia kwa njia moja ama nyingine. Maana ukweli wenzetu wame advance kwa sehemu. Nile kampuni gharama zote, ile taasisi gharama zote za matibabu juu yao. Gharama nayoitoa mimi ni gharama ya visa na gharama ya nauli, kitu ambacho sina na kimenipelekea nije kwa Watanzania wenzangu kuomba msaada wa pesa kwao, iwe shilingi 1,000, shilingi 2,000, laki, milioni, niweze kuzikusanya zifike 10,720,000 kwa ajili ya visa, tiketi pamoja na pocket money ya njiani. Ndio.
Na vipi kwa upande wa kule sehemu ya kufikia labda kwa mtu ambaye utaenda naye?
Kule tunaenda wawili, mimi na anayeniuguza mamangu mzazi. Sehemu ya kufikia ipo, ishaandaliwa, tunasubiriwa sisi tu. Kila kitu ni juu yao, kila kitu. Yaani tukishatua pale airport pale Marekani, wao ndio wanaanza kuwajibika kwa kila kitu, iwe ni usafiri, sehemu ya kulala, chakula, kwenda hospitalini, gharama za matibabu, mpaka kuhakikisha nimepona. Hata kama nitachukua miaka 3 nikiwa kwenye matibabu, gharama ni juu yao. Ndio.
Kwa hivyo kwa sasa hivi ni dawa gani hasa ambazo unazitumia ili kupunguza maumivu ambayo unakutana nayo?
Sina dawa yoyote ninayotumia, nimeacha kwa sababu ninaogopa kupandikiza sumu sasa mwilini. Kama kila dawa inadunda sasa, hakuna haja ya kutumia dawa yoyote ile ikasababisha tatizo jingine tena. Kwa hakuna dawa yoyote ninayotumia kwa sasa. Ndio.
Kwa hiyo nywele, nyusi, vyote viliweza kutoka.
Ya, zote zimenyonyoka. Ndio.
Na zilikuwa zinatoka moja moja au kwa wingi?
Kwa wingi, kwa wingi, zitatoka kwa wingi. Ndio.
Pole sana.
Asante.
Pengine labda ulikuwa na familia kwa sababu umesema una miaka 32.
Hapana, maana kipindi hiko bado nilikuwa nasoma, malengo yangu ilikuwa nikimaliza ndio niingie kwenye huo mchakato.
Ndio.
Ndoto yako ilikuwa ni ipi hasa?
Ndoto yangu ilikuwa kuja kumtumikia Mungu katika level ya uchungaji, sababu hata chuo nilichokuwa nasoma kilikuwa ni chuo cha kichungaji na nilikuwa daraja la mwaka wa pili ngazi ya diploma. Ndio.
Wewe ni mtoto wangapi katika familia ya watoto wangapi?
Mimi ni mtoto wa tatu katika familia ya watoto watano, lakini mmoja ambaye ni mkubwa kwetu alishafariki. Kwa tumebaki wanne, wa kike wawili, wa kiume wawili. Kwa maana hiyo mimi nimekuwa mtoto wa pili sasa, na ndio mtoto mkubwa wa kiume katika familia. Ndio.
Na wazazi wapo?
Niko naishi na mama tu, baba mzazi alishafariki. Alishafariki baba mzazi.
Pole sana.
Asante.
Watanzania wanakutazama sasa hivi, hebu zungumza nao.
Watanzania wenzangu mnaosikiliza Global TV, nimekuja kwenu mimi Mtanzania mwenzenu, naomba msaada. Naomba msaada wa hali na mali wa kuniwezesha kusafiri kwenda nchini Marekani kwa ajili ya matibabu. Msaada unaohitaji kwako ni msaada wa fedha. Pesa inayohitajika kwa ajili ya visa, nauli na pocket money njiani ni milioni 10,720,000. Mimi sina. Nakuja kwako Mtanzania mwenzangu nichangie 1,000, 10,000, 20,000, laki, milioni, ninapokea. Na Mungu wa mbinguni ataongezea pale ambapo umetoa na kukubariki. Asante.
Pole sana Elia. Na naona kama kucha pia haziko sawa sawa.
Ya kucha ziko sawa, zote zimeshakufa, kila kukicha zinakuwa zinatoka. Ndio.
Na haukuwauliza madaktari pengine hili ndo tatizo ambalo linapelekea haya yote?
Madaktari walisema hili tatizo la kufeli zitasababisha vitu vingi. Waliniambia kabisa kwamba inaweza kusababisha kupeleka mdomo pembeni, inaweza kusababisha kufa kwa macho. Waliniambia ni tatizo ambalo linasababisha vitu vingi mwilini. Ndio.
Na wale wafadhili wa kule Marekani walikuhakikishia uwezekano wa kurudi kwenye hali ya kawaida upo?
Walinihakikishia hivyo. Natoka nimepata ofa hiyo, kuna baadhi ya vitu ambavyo nimevifanya binafsi kama kuomba hati ya kusafiria, nishapata mimi na mamangu mzazi. Medical report ya Muhimbili tulishaipata ya matibabu, pamoja na barua ya mwaliko, invitation letter ya kwenda nchini Marekani tayari tulishaipata. Kwa tulichofungukiwa ni hizo fedha tu kwa ajili ya kuomba visa na nauli ya kusafiria. Ndio.
Sawa. Kwa sasa hivi una uwezo wa kula chakula kama ambavyo unakula watu wengine?
Hapana. Na kwa siku wakati mwingine nikala chakula mara moja tu, nisitamani kula chakula tena. Chakula kinakuwa kipande. Ndio.
Kwenye kuoga sasa huwa inakuwaje na hii hali ambayo uko nayo?
Kwenye kuoga nasaidiwa na mamangu mzazi. Mamangu mzazi ndo anayeniogesha, ndiye anayenipaka mafuta, ndo anayenivalisha. Hata kula kama hali imezidi sana hivi vimekakamaa sana viungo vinauma, yeye ndio huwa ananilisha. Ndio.
Sasa viungo vikiwa vimekakamaa huwa unafanya vitu gani angalau kurudi kwenye hali ya kawaida?
Hata ufanye nini havirudi kwenye hali ya kawaida. Labda ni ile hali tu mtu aje akusaidie kukufanyia fanyia kama massage hivi. Lakini hakuna matokeo kwamba utarudi kwenye hali ya kawaida kama mwanzo ya viungo, hapana.
Na mtu akikugusa unakuwa unajua kabisa.
Mtu akinigusa nakuwa najua, lakini akinigusa ananiumiza kwa sababu nakuwa nasikia maumivu. Na ndio maana muda wote nakuwa nimefunga mlango, kwa sababu hata nikiangukiwa na inzi naona kama nimepigwa na nyundo, maumivu yake ni makubwa sana. Hata iwe mchana, wakati mwingine ninashusha neti, sitaki kuguswa na inzi kabisa.
Mtu akiwa ameguswa na tatizo hili ambalo unalipitia Elia, anatumia namba gani ya simu na linatokea jina gani?
Aliyeguswa anaweza akanichangia kupitia namba ya simu ifuatayo: 0762 88 87 48. Unapotuma, hiyo ni namba ya Vodacom M-Pesa. Unapotuma jina linaleta Daudi Shilinde.
Nimesajilia kwa jina la mdogo wangu. Ndiyo.
Sawa. Ni namba hiyo tu ndo ambayo uko nayo?
Ndiyo.
Sawa. Wakati tunamalizia, kuna chochote ambacho unatamani kuzungumza na watu ambao wanakutazama sasa hivi?
Ninachotamani kuzungumza nao ni kuomba mchango wao, wanichangie nipate matibabu, nipone, nirudi kupigania ndoto zangu na kulijenga taifa langu pia.
Pole sana.
Asante.
Kwa jina langu naitwa Sara Bonaventure, ni mama yake na Elia. Elia ni mtoto wangu wa tatu kuzaliwa, kwa walio hai ni mtoto wa pili, ni kijana mkubwa wa kiume wa familia hii. Na kama mnavyoona hivi Watanzania, anapitia changamoto hii, na changamoto hii kwa kweli sasa hivi ni miaka 5, na ameanza kuumwa 2017, 2018 tukahangaika, 2019, 2020 mwezi wa kwanza tarehe 11 baba yake akafariki, akamwacha akiwa mgonjwa hivi. Kwa kweli ninapitia changamoto kwa sababu siwezi hata kwenda kufanya kazi yoyote ya kujipatia kipato, na hata kuuguza ni kazi kwa sababu sina pesa ya kumuuguza. Ijapokuwa tumeenda Muhimbili, tumeenda Moshi, Moshi tumekaa kama miezi 3, lakini hakuna kinachogundulika kwamba huu ugonjwa sasa dawa yake ni hii. Hapana. Hii changamoto ndio hiyo ninayoipitia mimi kama mama yake na Elia, naungana na mwanangu Elia kuwaomba Watanzania kwa mchango kwa ajili ya visa, kwa ajili ya nauli, ili tuweze kwenda nchi ya nje kwa ajili ya matibabu zaidi.
Mpaka sasa hivi ndugu jamaa na marafiki wana mchango kiasi gani kukusaidia kwenye malezi ya Elia?
Kwa kweli niseme tu ni Mungu tu. Kwa kweli kwanza Mungu namshangaa jinsi anavyoweza hata kutuwezesha. Ni Mungu tu. Maana kama ni mimi na mwanangu tusingeweza. Na ndio maana hata tunaomba sasa Watanzania na wao sasa watu support kwa ajili ya safari.
Ni kitu gani hasa ambacho anakutana nacho Elia kwenye mazingira magumu sana mpaka inafikia mahali unajikuta kama unakata tamaa?
Mazingira, maana saa zingine mwili unaweza ukawa mifupi na muuma, na kwa ajili ya yani mimi nisiwe mbali sasa, ni kwa ajili ya kumsponchi nini, yani hata kama ni yani kila kitu niseme ni mimi naye msaidia. Ila ninasema hivi, Mungu anayenitia nguvu aendelee kunishika hivyo hivyo mkono, kwa sababu kwa kweli pasipo Mungu mimi nisingeweza. Na ni wengi ambao huwaga wanakimbia wagonjwa kwa sababu anakutwa hana tumaini la Mungu. Lakini ukiwa kumbe na Mungu, nimeshajifunza, unakuwa na tumaini la kumngoja Mungu kwamba Mungu kesho atafanya. Hata asipofanya kesho, kesho kutwa atafanya. Na ndio hivyo mimi ninavyoishi, ninavyomtumainia Mungu. Elia na changamoto kwa kweli, saa zingine yani anaweza yani akazidiwa, hata kula hawezi, inabidi umlishe. Haya, kwenda chooni inabidi nimshike mkono nimpeleke. Ijapokuwa anaweza akajihudumia huko, akimaliza tu anasema mama njoo nichukue, naenda tena kumshika mkono, hawezi kutembea peke yake hivi.
Pole sana mama.
Asante sana.
Hapa mnapoishi ni mmejenga au mmepanga?
Hapa kwa kweli tumehifadhiwa kwa sababu kuna jirani yetu hapa ametupa kwamba tukae mpaka hali ya Elia itakapotengema. Namuombea sana huyo baba kwamba Mungu azidi kumlinda, azidi kumzidishia kwa huu utoaji aliotoa, kwa sababu hata Biblia tunazisoma zinasema kwamba hakuna baraka zaidi ya kutoa. Huyu baba ametoa kwa ajili ya kutuhifadhi sisi. Tumehifadhiwa kwa kweli, tuseme hivyo, tumehifadhiwa kwa muda usiojulikana. Mungu ambariki huyo baba.
Kabla ya kuja hapa kuhifadhiwa, makazi yenu yalikuwa wapi?
Tulikuwa Moshi Mkolemba na ndiko baba alikofia, tukasafirisha. Tuliporudi kaonekana tumepewa notice kwa sababu baba hakuumwa.
Yani usingizini tu ndo mauti ikamchukua. Kwa hiyo tuliporudi na huyu sasa ni mgonjwa, akasema na huyu atafia hapa hapa, mtaleta mkosi nyumbani kwangu. Basi huyu baba kwa sababu tulikuwa tunafahamiana naye ndo akatuita tukaja hapa.
Pole sana mama, Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi.
Asante sana. Na Mungu naona atafanya.
Sawa basi, sisi tuko pamoja na tuwatakie kila la heri. Pengine Watanzania wanakutazama sasa hivi, unaweza ukawakumbushia zaidi kwa ajili ya kutuma michango.
Watanzania, kama mimi ni Mtanzania mwenzenu, tunaomba mchango kwenu. Sisi hatuna uwezo wa kutosha nauli na visa. Tunaomba tu visa, tunaomba nauli. Na ili niweze kumpeleka mwanangu. Hatuwezi kumjua Mungu ana makusudi gani. Mungu anaweza akawa labda heri yake iko kule, sijajua. Lakini kikubwa tunaomba Watanzania, usione kwamba kutoa ni kikubwa, hapana. Hata ukiwa na 1000, huo ni mchango mkubwa sana kwa Mungu. Ukitoa kwa moyo, na Mungu atakurudishia. Amen.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.